Ya ujumbe ambao kichwa chake ni When God Leaves, wakati Mungu anaondoka. Na ningetaka tujifundishe siku ya leo vile Mungu huwa anaondoka, na pia ningependa tujifundishe siku ya leo mambo yale hufanyika wakati Mungu anaondoka. God is not like a human being. Unajua mimi nikiwa katika maisha yako niondoke, naondoka tu, hakuna kitu nimewacha. Lakini Mungu anaweza kuondoka partially. Anaweza kuondoka neema fulani ulikuwa nayo haiko, lakini bado unaongea na lugha, bado una sense presence yake, lakini kuna virtues fulani ziliondoka, kuna utajiri fulani uliondoka. Na ningetaka kusema hivi, the worst place to be is to be where God used to be. Mahali pale pabaya unaweza kuwa ni kuwa mahali Mungu alikuanga zamani. Unajua, sijui kama umeshawahi kupata mtu ambaye zamani alikuwa tajiri lakini baadaye akawa maskini. Umeshawahi kutembelea mtu kama huyo? Yaani unaenda unakuta ya kwamba nyumba yake ya kuku ni basi. Nakwambia, unajua zamani nilikuwa na basi 4, lakini zilikwisha. Hii ndio ilikuwa ya mwisho. Nikaona niifanye nyumba ya kuku. Nikaona haitanipotea tu hivyo, afadhali iwe nyumba ya kuku. Ukienda kwa nyumba yake, ukiingia kwa nyumba unakuta viti zile zinakaliwa kwa nyumba ilikuwa ni viti za gari. Lakini wakati gari zilikwisha, alitoa viti akaweka kwa nyumba, ndio zinakaliwa kwa nyumba. Yaani unaona mahali pale sio mazuri, pazuri ni mahali ambapo mtu alikuwa tajiri lakini akawa masikini. Naye ukienda mahali ambapo Mungu alikuwa zamani na akaondoka, unajua Mungu ni tajiri. He is a source of everything. Yaani unakuta mambo yale mtu anazungumza ni mambo makubwa, lakini Mungu alimuacha. Hiyo mambo, there is a lot of emptiness. Kile anaongea hakilingani na kile ambacho kiko katika maisha yake. Because zamani alikuwa na Mungu na Mungu angefanya mambo haya, lakini Mungu aliondoka. Wapendwa, ni vibaya kuachwa na Mungu, na tutaona consequences za kuachwa na Mungu. Judges 16, sisi wote tunajua mambo ya Samson, na singetaka kurudia everything. Kwa hivyo ningetaka tusome Judges 16 verse 20 only. Inasema, then she called, Samson, the Philistines are upon you. He awoke from his sleep and thought, I'll go out as before and shake myself free. But he did not know that the Lord had left him. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hapa katika kitabu cha Judges tunaona one of the most tragic statements in the Old Testament. Inamhusu Samson wakati alikubalia kunyolewa na Delila. Alafu Delila akamwambia Samson, Wafilisti ndio hawa wanakuja. The Bible says aliamuka akafikiria ataenda tu vile amekuwa akienda kwa Wafilisti anawapiga. But the statement is, he did not know that the Lord had left him. That is a tragic statement. Umepoteza kitu lakini haujui umepoteza. Zamani nikiwa Nairobi nilifundishwa na mtumishi wa Mungu ya kwamba alikuwa anafundisha juu ya kuachwa na Mungu, na akasema neno moja ambalo mpaka siku ya leo huwa lina click at the back of my mind. Ali make this statement akasema, wakati Mungu anaondoka, hata kama ulikuwa unameza chakula hauwezi kunyongwa kidogo useme, hey, vile nimenyongwa ni Mungu anaondoka. Hapana. Chakula itateremuka vizuri, lakini katika huo uzuri Mungu ameondoka pole pole. Ndiposa Roho Mtakatifu anafananishwa na jiwa katika ule upole wake. Wakati wowote amepata usumbufu mahali, ataondoka pole pole bila kelele na bila fujo. Mungu akiacha mtu, Saa zingine utaendelea na shughuli zako kama kawaida. Samson thought it is business as usual. Alifikiria, si ndio huo mstari tu unasema ya kwamba he awoke up from his sleep and thought, I'll go out as before and shake myself free. But he did not know that the Lord had departed from him. There are people who wake up, they think it is business as usual. Wanafikiria mambo yao ya kimaisha, ya kihuduma, ya kibiashara, wataendelea kama kawaida, lakini hawajui kumekuwa na disconnection. Hawajui Mungu ameondoka katika maisha yao. What happened to Samson? Verse 21, the Bible says, then the Philistines seized him, gouged out his eyes, and took him down to Gaza, binding him with bronze shackles. They set him to grinding in the prison. That is great shame. Hiyo ni aibu kubwa kwa mtu ambaye kutoka utoto wake amekuwa akiangaisha Wafilisti, anawapiga, haijalishi wako wangapi, haijalishi yako na silaha gani, lakini imefika mahali wamemshika kama kuku ambaye amenyeshewa, wamemng'oa macho, wamempeleka kusiaga ngano. What is the reason? Mungu ameondoka. Wakati Mungu tu amewachwa na Mungu, kitu cha kwanza ambacho huanza kufanyika ni kukutana na mambo ya aibu. Shameful things start happening in your life. Mambo inayokuja kukuanika, inakuja kukuexpose your powerlessness, your helplessness, ya kwamba hauwezi, hali inakuja tu, na pengine ni hali zamani ungeishughulikia kwa urahisi, lakini sasa kwa sababu msaada wako umeondoka, aibu inaingia because you are helpless. First Samuel chapter 4 from verse 1. The Bible says, now the Israelites went out to fight against the Philistines. The Israelites camped at Ebenezer and the Philistines at Aphek. The Philistines deployed their forces to meet Israel. And as the battle spread, Israel was defeated by the Philistines, who killed about 4,000 of them on the battlefield. When the soldiers returned to the camp, the elders of Israel asked, why did the Lord bring defeat upon us today before the Philistines? Let us bring the ark of the Lord so that it may go with us and save us from the hand of the enemies. So the people sent men to Shiloh, and they brought back the ark of the covenant of the Lord Almighty, who is enthroned between the cherubim. And Eli's two sons, Hophni and Phinehas, were with the ark of the covenant. When the ark of the Lord's covenant came into the camp, all Israel raised such a great shout that the ground shook. Hearing the ground shook. Hearing the uproar, the Philistines asked, What's all this shouting at the Hebrew camp? Tunaona mfano mwingine hapo wa kuachwa na Mungu. Biblia inasema Israel wameondoka na wameenda kupigana na maadui wao wa Filisti. Wakati walienda, they were defeated and 4,000 of their soldiers, they were killed. And they went back. When they went back, the elders wakakaa chini. Wakaulizana, je, kwa nini Mungu leo alituacha? Kwa hivyo ni kumaanisha Israel, there is what we call learning through experience. Walikuwa wamelearn through experience ya kwamba wakati wanashindwa ni kwa sababu Mungu amewaacha. Wakasema, wacha twende tulete sanduku la agano la Mungu wetu Liende pamoja nasi katika vita, tutaona kama tutashinda. Wakachukua sanduku la agano, makuhani Hofni na Finehas wako pale wamebeba sanduku la agano. Walipoenda waliuawa zaidi ya 30,000, na lile sanduku la agano likachukuliwa, kwa sababu Mungu hangekubali kuwekwa katika box na watu ambao wameasi aende pamoja na wao. Akaachilia hata sanduku lake likachukuliwa na maadui. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inasema wakati walileta sanduku la agano walishangilia mpaka mahali walikuwa pakatetemeka. Mpaka Wafilisti wakauliza, nini hiyo imefanyika kwa kambi ya Waibrania? That means wakati Mungu anaondoka, tunaweza kuachiwa religious activities. Tunaweza kuendelea na our religious activities kama kawaida, but God is not in our midst. That means Mungu akiondoka, kinywa changu hakitafungwa. Kama ni mhubiri, taendelea kuhubiri. Kama ni muimbaji, ataendelea kuimba. Hao watu hawakuwa na vinywa vimefungwa. Hapana, wanafanya mambo kama kawaida. Lakini God is not together with them. They are destined for greater shame. When God leaves, we may see as if it is business as usual, but he is not in our midst. Many people, like Samson, they don't know when they have betrayed their calling. Samson hakujua kwamba he has betrayed his own calling, kwa sababu amewachilia mambo yale alikuwa ameagana na Mungu. Ameachilia the source of his strength. Haendelei kutenda vile anapaswa kutenda. Many people don't know. Many believers don't know when they have betrayed their calling. Because all of us, we are called. The church means the called ones. We have been called by God from the world that we may live for Him and live for His own glory. But there are people who come into the church, but they betray that calling. Na Mungu anaondoka katika maisha yao. Wanabaki kanisani, wakiimba, wakishangilia, wakifanya mambo ya kidini, lakini Mungu hayuko pamoja na wao. Psalms 51 verse 11, the Bible says, "Do not cast me from your presence or take away your Holy Spirit from me." Let's just pause at that one scripture. Hapa tunaona ya kwamba ni wakati Daudi alifanya dhambi alipokuwa amelala na Bathsheba mke wa Uria, and he was confronted by the prophet of God Nathan. And David was sorrowful and repentant. And he started to ask God, "Oh God, do not take away your Holy Spirit from me, nor cast me away from your presence." These are two but the same things. Because being cast away from the presence of God, God will take away the Holy Spirit. Taking away the Holy Spirit, you are cast away from the presence of God. So there are two points there, but they are the same. And David was having, why did David have a cry? Ya kwamba Mungu usiniondoe ama usiniondokee. Yeah? Kwa sababu ni vizuri kuuliza, does it really matter? Kwani hata ukiniwacha sitaendelea na maisha kama watu wale wengine? Does it really matter? Sinaweza endelea na maisha. Why is David having a cry that do not take away your Holy Spirit from me and do not cast me away from your presence? Why is David having a cry? David knew that from Genesis in the beginning, God effected his purposes through the power of the Holy Spirit. Biblia inasema pale mwanzo dunia ilikuwa giza, ilikuwa ukiwa, lakini Roho wa Mungu alikuwa anatembea juu ya vilindi vya maji.
Na Mungu akanena. Kwa hivyo Daudi alikuwa anajua the purposes of God are effected through the power of the Holy Spirit or through the presence of God. That means if the presence of God leaves somebody or leaves a place, the purposes of God will come to a standstill. Makusudi ya Mungu hayataweza kutimia. Na kwa hivyo Daudi alijua kwamba kile kimenitoa katika hali ya giza, yule amenitoa katika hali ya ukiwa, kutoka mtu ambaye ni bure wa kudunishwa. Ni siku ile moja nabii wa Mungu Samueli alikuja akanimwagilia mafuta, Roho wa Mungu na uwepo wa Mungu ukaja juu yangu na nguvu. Saa hiyo ndiyo giza iliondoka, wanawake wakaanza kuimba juu yangu kwa sababu ya ukuu wa Mungu uliodhihirika kupitia maisha yangu. Sasa huyu Roho wa Mungu akiondoka, si nitakuwa mtu bure? Yule kijana mchungaji nitarudi pale. So akawa anamwambia Mungu, Mungu, hata kama nimekufanyia dhambi, please don't remove your Holy Spirit from me. I'll be useless. I'll become a nobody. And so he started crying to God, do not take away your Holy Spirit from me. The power of redemption is manifested through the power of the Holy Spirit. Praise the name of the living God. We are the redeemed of God. The promises of God are effected through the power of the Holy Spirit. God equipped his servants to fulfill their appointed tasks through the Holy Spirit. Na hapa ndio tunaweza kuona in the book of Acts, Yesu anawaambia wanafunzi, do not leave Jerusalem until you receive power from on high. That means ni Roho wa Mungu ambaye hutumika kuwa-equip watu. Ukiangalia Saul alipoitwa alikuwa anasema mimi ni Mbenjamini, kabila dogo, mimi ndiye mdogo kwetu. Lakini Samuel akamwambia, wewe enda, Roho wa Mungu atakuja juu yako, atakubadilisha, atakufanya mtu mwingine. That means you'll be able to take your position of kingship with authority when the Holy Spirit comes upon you. That means Daudi alijua, if the Holy Spirit, if God equips me through equipped me through the Holy Spirit, if he leaves, then I'll become a nobody. Even me to do what I am doing today, it is the Holy Spirit who has equipped me. If he leaves my life, I have nothing else to hold on to. Sina kitu kingine cha kujishikilia. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba it is the Holy Spirit who directed or who directs our ministries. Imagine when God leaves you, no more direction. Imagine a ministry like this one, the way we have been receiving from God, taking direction from Him. Tunafanya hii, Mungu anatuongoza, tunaona ushindi. Tunafanya hii, Mungu anatuongoza. Ukiangalia David akikutana na ama akisikia juu ya maadui, the Bible says he would inquire of the Lord. Ebu na Mungu atusaidie katika mwaka wa 2015. Ninaomba Bwana arejeshe uwepo wake katika maisha yetu. Ninaomba Bwana arejeshe uwepo wake katika madhabahu haya. Praise the name of the living God. Kwa sababu wapendwa, tukiachwa, sisi sio watu wale wako na dini na itikadi ya kwamba tukikuja every service it's about our religion and rituals. We are here because of the presence of God. We are here because of the voice of God. This ministry is here because God spoke about it. And that is why God is saying, watu wengine wamefuata huduma hii ni kama wakati Daudi alifuatwa na watu wenye madeni na watu wenye dhiki. Baadaye Mungu akawabadilisha, akawafanya mashujaa. Nini iliwafanya mashujaa? What brought forth the mighty men of valor from nobodies? The presence of God.
Because when the presence of God is somewhere, it transforms, it changes people's lives from nobodies to somebody. One of the greatest hindrances of being restored into the presence of God is lack of true repentance. Lack of true repentance. Mambo yale saa zingine tunafanya na there is no true repentance. Wacha nikupatie mfano. Daudi wakati anasema Psalms 51:11, anamwambia Bwana, usiniondoe katika uwepo wako, usiniondolee Roho Mtakatifu. Daudi haongei mambo haya bila ufahamu. Anaongea mambo haya kwa sababu ako na ufahamu wa kile kilifanyikia his master Saul akiona. David ako na ujuzi. Aliona wakati Saul aliondolewa uwepo wa Mungu. Aliona Saul. Daudi ndiye alikuwa anaenda kuchezea Saul kinanda akiwa tormented na evil spirits. Daudi akajua, Gai, na mimi nikiondokewa nitakaa kama huyo mtu wa Mungu ambaye alikuwa na Mungu lakini akaondokewa akaanza kuteswa na mapepo. Sitaki hiyo Mungu inifanyikie, nisamehe. He had an experience. When God leaves your life, you are going to be tormented by your enemies. Lazima kwanza ujiulize, ni kitu gani huwa kinaondoa presence ya Mungu juu ya maisha yangu? Usiwe mtu kama Samson. He betrayed his calling na akaamuka akafikiria it is business as usual. Hakuwa anajua kuna mambo, kuna kitendo amefanya na kimefanya aondokewe. Hivyo ndivyo Biblia inasema katika kitabu cha Ezekiel. Mungu anasema mambo haya mnaleta katika madhabahu yangu, katika nyumba yangu, yananifukuza. Ha? We ndiye hekalu. Lazima ujue ni mambo gani huwa yanafukuza Mungu katika maisha yako ili ujizuilie nayo. Otherwise utakuwa ni kama mtu ambaye hajui ni button gani inawaka katika maisha yake na ni gani inaleta shida katika maisha yake. Another danger is that when God leaves, he leaves everything behind. The Bible says the gifts and the calling of God, they are without repentance. Mungu akikupatia vipawa alafu awache maisha yako. Ha? Unajua kuna watu ukikaa na wao siku ile wataenda utajua. Because utaamuka useme haya viatu zake haziko. Oh, hata ile bagi yake haiko. Ah, hata shati ingine kweli huyo ameenda. Mungu akiondoka anawachanga vitu vyake kwa nyumba. Mpaka unaamuka unadanganyika ni kama ako na alienda. Ni vile huwa habebi vitu akiondoka. That means kama kuna gift alikuwa amekupatia anakuachia. Gift bado iko. Kama ilikuwa ya kuhubiri bado iko. Kama ilikuwa ya kuimba nyimbo bado iko. Lakini aliondoka. Kwa sababu akiondoka yeye hafagii nyumba kusema hii ilikuwa yangu, hii ilikuwa yangu, anawacha zote na anaondoka. That is the danger. Na wewe unaweza kuendelea business as usual. Lakini who is going to service those gifts? At some point in time utakuta ya kwamba hauwezi kuendelea. Praise the name of the living God. Kama tunaweza kujifundisha na mfano wa wana wa Israeli, kila wakati walimuasi Mungu, wakaachwa na Mungu, walishindwa na maadui zao. Every time wana wa Israeli walimuasi Mungu, akaondoka, maadui zao walikuwa wanawashinda. Kwa hivyo ishara nyingine ya kuonyesha umewachwa na Mungu, it is losing battles of life. Unakuta unapoteza hata tu vita kidogo kidogo, mambo kidogo kidogo yanainuka katika maisha yako na unapoteza. Angalia kama bado uko pamoja na Mungu, hata vitu za kawaida. Some people, when God is leaving, he will not leave without a fight. Because he is also a jealous God. Anajua kile amekufanyia. Anajua kile ametamani kufanya na wewe. Akiondoka. Wacha usome Isaia uone. Isaiah 63. I'm reading from verse 7. The Bible says, I'll tell you of the kindness of the Lord, the deeds for which he is to be praised.
According to all the Lord has done for us. Yes, the many good things he has done for the house of Israel, according to his compassion and many kindness. He said, surely they are my people, sons who will not be forced to me. And so he became their savior. In all their distress, he was too distressed, and the angel of his presence saved him. In his love and mercy, he redeemed them. He lifted them up and carried them all the days of old. Verse 10. Yet, when they rebelled and grieved his Holy Spirit, so he turned and became their enemy, and he himself fought against them. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba wacha niwaambie juu ya wema wa Mungu juu ya Israeli. Kwa sababu gani? Mungu alitenda mambo mengi mazuri kwa nyumba ya Israeli. Praise the name of the living God. Ametenda mambo mema kwa sababu ya rehema zake. Unajua Mungu anapotembea na sisi haexpect wakati moja tutamgeuka. Kwa hivyo anasema hawa ni wanangu, wacha niwatendee mema kwa sababu watakuwa waaminifu kwangu milele. Praise the name of the living God. Hallelujah. The Bible says, and so he became their savior. Akawa mwokozi wao, akawapigania vita. The Bible says in their distress, God himself was distressed. Wakiwa na shida, hata Mungu alikuwa na shida. Wakiwa na huzuni, Mungu alikuwa na huzuni. Hivyo ndivyo Mungu alikuwa na watu hawa. Lakini Biblia inasema one day they rebelled. Ikafika mahali wakamuasi. Hapa nataka kuambia watu wale Mungu amewapenda, amewaonyesha uzuri wake, akawatrust, akawabariki. Siku ile watamuasi, he will not go without a fight. The Bible says when they rebelled, wakati walimuasi, yule Roho Mtakatifu aligeuka akawa adui yao, akawapiga. Alafu akawaambia chungeni sana, nimeenda. Akawaacha. Lakini kabla hakukuacha kulikuwa na vita kwa nyumba. Kabla hajawacha anawapiga. Hata wewe ukiwa na mpenzi, umejitoa kwake, umempenda, uko pale kumsaidia, uko pale kumuokoa, unamfanyia mambo mazuri. Ukiona Mungu ametufanyia mambo mengi ya rehema zake, ya wema wake, we have to be careful. We have to be careful. Tusije tukamuasi, kwa sababu tukimuasi hataenda bila vita. Wapendwa, mimi nimekata kauli, ningependa kutembea na huyu Mungu. Kama Daudi, ningetaka kumwambia Bwana in the year 2015, do not leave, move your Holy Spirit from me, cast me not away from your presence. Kwa sababu ukiniondoa katika uwepo wako, nitabaki na nini? Nani atakaye nisaidia? Nani atakaye niongoza? Nani atakaye ni equip kufanya kazi? Nani atakaye kupatia huo upako wa utajiri? Ningetaka siku ya leo tunyenyekee mbele za Bwana na tumwambie Bwana, tunahitaji uwepo wako. Tunahitaji uende pamoja nasi. Hatutaki utuondolee uwepo wako. Hatutaki uwepo wako uondoke katika haya madhabahu. We desire to walk with God. I desire the presence of God. I have lost everything in my life. There is nothing else I desire. You are my heart desire, Lord. You are my heart desire, Lord. There is nothing I can compare with you. In the mighty name of Jesus, utajiri wote wa dunia hii na mali yote ya dunia hii haiwezi kunipatia furaha, haiwezi kunitosheleza Bwana. Oh my God and my King. Rebabo sherebeanda rabaganda rababozaya.
Thank you for watching this program. We know it has been a blessing to you. We highly appreciate your prayers and support. To get Apostle John Kimani's messages in its whole entirety, call the numbers on your screen.
God bless you.
All the days of my life, I want to